Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
The good master.
Huyo anaitwa Dakota, yuko na G Nako pamoja na Baddest 47, wimbo unaitwa Sio Mwana. Hii ni Singeli Countdown Top 10. Nimekuahidi na tukiahidi lazima tufanye. Tayari kwenye set hapa niko na baba yangu, bwana shekhe wangu, Shekhe Kipozeo. Ni shekhe maarufu kwa sababu uko kwenye mitandao na mtaani watu wanamfahamu kweli kweli. Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu bwana kwenye studio zetu vijana bwana. Najua ni mara ya kwanza kufika hapa Bwana karibu sana bwana, tumekuomba muda mrefu ufike, na nia yetu sisi bwana kama vijana wako tulikuwa tunataka tujifunze mawili matatu.
Naam.
Ingawa tulivyopost tuko na Sheikh Kipozeo na hawa vijana wanafanya miziki yao hii wanataka kuzungumza na nini, lakini mimi naamini mambo ya maana anaweza akaambiwa mtu yoyote, na sababu ya nyinyi viongozi wa dini kuwepo ni kuhakikisha sisi kama vijana mnatuweka kwenye mstari. Kwa hiyo naamini tutapata mambo mengi sana. Karibu sana.
Asante.
Sasa hivi kwanza tuanze na hili kidogo, hili la iftar. Maana hapa kwenyewe nilikuwa napigiwa simu na watu wananiambia mbona hamjaweka iftar bwana, mbona shehe hamjaweka iftar? Kuna mtu akaniambia sasa hivi iftar zenyewe zimekuwa kama fashion, msiweke bwana shehe, mzungumzeni naye mambo mengine, mambo yamekuwa mengi. Mimi nilikuwa natamani kwanza kujua kwa upande huo, sisi vijana ambao tunahangaika na hizi kazi zetu za kidunia, pale ambapo tumepata wazo la kufanya iftar maalum kabisa, ukaalika washikaji zako na nini, ukafanya iftar, ukafurahi na wenzio kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza ni kitu sawa ama si sawa?
Kufanya iftari hakuna makosa. Kufanya iftari hakuna makosa, japokuwa watu wengine wanasema kwamba inatakiwa ile fedha unayotumia katika kuwafuturisha watu iwe umeipata kwa njia ya uhalali, lakini tunasema ni bora zaidi mtu akawa anajifunza huku anatekeleza. Unajua maana ya kujifunza huku unatekeleza?
Yaani unajifunza huku unafanya.
Yaani maana yake nini? Maana yake ni kwamba usiache kuswali eti kwa sababu nguo zako chafu. We swali tu,
Na hivyo hivyo nguo zako chafu
na hivyo hivyo nguo zako chafu, alafu baadaye utaenda kurekebisha.
baada ya kuwa umeshaswali.
Yani wakati ukifika wa swala, we swali tu,
Okay.
alafu baadaye utarekebisha, yani utaswali tena. Manake
Kwenye Uislamu tunafahamu kuna kitu kinaitwa udhu. Ukiswali wakati nguo zako ni chafu, hii imekaaje?
haikubaliki swala, lakini kwa kuheshimu ule wakati
Kwa ni bora ushiriki lile tendo lenyewe la swala, japokuwa haijaswi ile swala.
Ndiyo umeheshimu wakati. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu asifanye mambo ya kheri kwa sababu kuna utata katika upatikanaji wa pesa zake au riziki zake. Pengine Mwenyezi Mungu anaweza akajalia wakapata ibra watu wengine, wakapata mazingatio kutokana na yeye kufanya vile.
Yaani akawa amehamasisha watu wengine.
Amehamasisha watu wengine, na pia Mwenyezi Mungu anaweza kumjalia yule baada ya kulifanya lile jambo akahamasika yule, alafu akafanya vitu vingine vizuri zaidi kuliko hivyo alivyokuwa akivifanya. Mi kwa ushauri wangu, kwa fikira zangu, naona ni sawa tu.
Okay. Umesema kwamba hata kama fedha yako si halali, kama unaamua kufanya jambo la kheri, Fanya tu kwa sababu inawezekana ile kheri yako kaja kupata max kwenye upande wa mtu mwingine ambaye hela yake ni halali akaweza kufanya. Huwa tunasikia mashehe wengi wakati mwingine wanazungumza muziki, yani sanaa kwa ujumla ni haramu. Muziki ni haramu, haswa hii muziki ya kidunia ambayo vijana wako wanaimba ni haramu, na hizi shughuli za entertainment ambazo tunafanya ni haramu. Kwa mtu ambaye anachukua hela yake ya sanaa ya muziki ambaye kaitafuta kwa jasho lake, ameimba, ameperform kwenye jukwaa, ameamua nimepata milioni 20 natoa 5 nifuturishe familia yangu, yeye fedha yake inakuwa ni haramu.
Nadhani hiyo tushaizungumza hivi punde. Huwezi kumzuia mtu kufanya mambo ya kheri kwa sababu huwezi kujua future. Inapendeza mtu labda alikuwa anafanya music hiyo kwa muda mrefu, alafu akawa yuko vizuri kifedha, basi akiacha kufanya vile, zile fedha zake zote zinageuka za halali.
Okay.
Zile fedha zake alizozipata katika kazi zake zile zote zinageuka za halali. Kwa hiyo ni vizuri kujua kuwa Mungu yupo.
Okay.
Ukijua kuwa Mungu yupo, basi ikiganda ile fikra, iko siku Mungu atakuongoza. Sijui kwa mantiki hii unanielewa?
Nimekuelewa.
Asante sana.
Haijalishi anasema mangapi kwamba bwana kazi yako haramu, kazi yako halali, wewe ni mwema ama mbaya, lazima uishi kwa kujua kwamba Mungu yupo.
Naam.
Sasa hukumu au chochote kitakachokuja mbele ni kazi ya Mungu.
Naam.
Na ndio maana leo uko hapa shehe wangu, tunataka ili darasa vijana liwaingie taratibu kabisa. Lakini
Alafu jambo jingine ni kwamba usitake kuwatenga watu. Usitake kuwatenga watu kwamba wewe ndo ushaongoka, wale wengine ushapotea. Usiwatenge watu kwa sababu future haijulikani. Tuwe kama Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
alipokwenda katika ule mji wa Taif, aliwakuta watu wenye heshima zao wazee, akawafikishia neno la Mungu. Wakamwambia, sikiliza kijana, nenda kwa vijana wenzio wale pale, yani walevi na wavuta bangi.
Kamtenga.
Wakamtenga, nenda kawafikishie wale neno la Mungu. Basi akenda kule, wakamtukana, fasabuhu bialsinatin badhiya, wakamtukana matusi ya ovyo kabisa. Waramauhu bilhijara, wakampiga kwa mawe, hata khudibat bidimai nala, mpaka viatu vyake vikajaa damu, yani kama vile matope. Damu ikikauka sinaganda inageuka kama matope alikanyaga watu.
Yeah. Tope ya.
Kwa hiyo hakusita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa wale wahuni, alienda akazungumza nao. Kwa hiyo wewe kama kiongozi mkubwa wa dini unatakiwa usiwabague watu. Nenda nao taratibu. Ad-dinu yusrun la usr, dini ni nyepesi si nzito.
Yeah.
Nenda nao watu taratibu, huwezi kujua kuna nini ndani yake.
Yeah. Nime
Mfano, kuna kijana wetu anaitwa Sumali.
Arbab.
Sasa Sumali, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ni kwamba Sumali alikuwa akiimba, na mimi najua na naye toka anaimba
Muziki ya kidunia.
miziki ya kidunia, lakini sasa amekuwa mtu mzuri sana na kaacha vile vitu wala huwezi kuamini kama alikuwa anaimba. Mtu kama yule tunamheshimu na tunamthamini sana Sumali. Kwa hiyo Watu kama Somali bado wapo
Ambao wanaweza wakatoka walikotoka wakabadilika.
na wakageuka kuwa ni wacha Mungu kuliko wale watu ambao wanajiona wao ni wacha Mungu.
Okay. Hapa katikati hapa, sababu pia kukuuliza ile swali hapa katikati kidogo, kuna zogo lilitokea kati ya moja ya wasanii wakubwa sana Tanzania wa muziki, lakini pia shekhe maarufu sana pia, sitowataja jina lakini najua watu wanafahamu. Kulikuwa na ubishani ambao sisi watu ambao tulikuwa tukiona huo ubishani tulikuwa tunatamani kupata elimu kuhusiana na hilo. Tumeona majibishano zaidi wanasema si halali kumfuturisha mwenye uwezo. Yaani mtu ambaye ana uwezo, ana magari, ana fedha, kumfuturisha haina maana. Lakini kufuturisha wale maskini wasiojiweza ndio yenye maana zaidi. Kwenye upande huu pia nilikuwa natamani kupata mtazamo wako.
Huyo mtu yuko right aliyosema hivyo,
Okay.
kwa sababu serikali haiwezi kupeleka msaada wa vyakula kijiji chenye njaa. Yaani serikali haiwezi kupeleka msaada wa vyakula ila kijiji chenye njaa.
Chenye njaa.
Sasa unakwenda kuwapa watu vyakula, watu ambao hawana shida navyo, hawatokushukuru.
Kwa hiyo kufuturisha watu wenye uwezo ni
Haifai. Futurisha watu wenye kustahiki kufuturishwa. Unajua kuna tofauti baina ya maskini na fakiri. Kuna fakiri na maskini. Unajua tofauti yake? Tofauti yake iko hivi. Maskini ni yule mtu ambaye chakula cha leo hana, wala kesho hajui atakula nini. Huyo ndiye anaitwa maskini. Fakiri ni yule mtu ambaye anacho chakula cha leo lakini kesho hajui atakula nini. Hao ndo wanastahiki kufuturishwa.
Okay.
Mmoja hana cha leo wala kesho, mwingine ana cha leo tu, kesho hajui atapata wapi. Fakiri na maskini na mayatima wako wengi. Kwa hiyo sio unakwenda kuwakusanya watu. Mfano wewe hapo umeamua kutoa sadaka ya kanzu, ukinipa mimi hujafanya busara. Mtafute mtu ambaye hana kanzu hata moja. Mimi ninazo hizi hata 100 zinafika. Sasa ukinipa mimi sitokushukuru, nitafurahi tu, lakini sitokushukuru, yani sitokuombea dua.
Kwa kifupi haikuongezei kitu.
Inakuwa kama umelisha vyakula tu watu,
Okay, sasa na hili swala la kutumia iftar kufuturisha watu kwa ajili ya kufanya jambo fulani, labda mimi na shughuli yangu labda ya kuzaliwa, nikasema nifuturishe watu kwenye siku yangu ya kuzaliwa, nikaita washikaji zangu ili tusherehekee. Hii pia nayo imekaa.
haijanyoka hiyo.
Iftar inatakiwa kujitegemea.
Ndio sababu ile iftar peke yake ni ibada. Man aftara saiman ghafara Allahu lahu dhunuba, mtu mwenye kumfuturisha mfungaji anafutiwa madhambi yake mtu yule. Hakuna kitu kizuri na kikubwa kama kufutiwa madhambi. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, laisa kulluna najidu ma yuftiru bihi saim, sisi ya Rasulallah sio sote tunaweza kukipata hicho cha kumfuturisha mfungaji. Vipi hizi thawabu tutazipata? Akasema naam, yuti llahu hadha thawabu liman yuftir saiman ala madhaqati labanin am tamrati au tamratin au sharbata ma. Yani anapewa malipo haya mtu mwenye kumfuturisha mfungaji ala madhaqati labanin, kwa kumwonjesha tu maziwa, au tamratin, au tende moja, au sharbata ma, au maji ya kunywa. Kwa hiyo wewe maziwa ukupata, tende ukupata, maji ya kunywa una shekhe, ukamvizia mtu ukampa.
Yeah.
Kwa sababu ukisikia fitar, futari, maana yake Awalu ma yudkhalu fi fami saim, ni kile kitu cha kwanza kinachowekwa katika kinywa cha mfungaji.
Kifungua kinywa.
Kifungua kinywa ndo futari.
Bwana, sisi tuko hapa na Sheikh Kipozeo na tutakuwa naye mpaka tutakapomaliza kipindi. Nia na madhumuni ya kumleta hapa ni kuelimika. Sisi ni vijana tunafanya mambo ya kidunia, lakini kuna wakati lazima tuwaite wazee wetu hapa ili waweze kutupa mawili matatu ili tuweze kukaa kwenye mstari. Nafahamu zipo nyakati tunakosea kwa kutokujua ama kwa kujua. Kwa hiyo tunapopata wasaa kama hivi kuzungumza yaliyo mema, basi tunapata hii nafasi. Hii ni Singeli Countdown, tuko na Sheikh Kipozeo hapa, tunazungumza mambo mengi mazuri, lakini tumekubaliana tunahesabu bwana nyimbo 10 za Singeli ambazo zimefanya vizuri, lakini tunazungumza yaliyo mema na shehe wangu hapa Kipozeo. Na sasa hivi nataka nikupeleke kwenye wimbo nafasi ya 5 ambapo hapa Meja Kunta amemshirikisha Kidene, wimbo unaitwa King'ang'anizi. Nikirudi, kama una swali unaweza ukapita kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram ni TVE Tanzania. Yes, lakini pia ukiandika kwenye EFM Tanzania naona, na ukiandika kwenye page yangu ya Samio Love ama wa kienyeji naiona. Na tukirudi hapa basi nitamuuliza Sheikh Kipozeo.
Namba 5. Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Huyo ni producer wa muziki wa Singeli anaitwa Kenny. Bwana almaarufu yo Kenny amefanya wimbo unaitwa Move On, lakini kabla hapo Sina Kasoro ya Dogo Elisha umeisikiliza na kuitazama. Ni moja kati ya ngoma ambazo zina video nzuri sana na watu wamekuwa wamezipenda. Nimekwambia leo tuko na Sheikh Kipozeo. Kama umechelewa umekuja sasa hivi, utaangalia marudio. Lakini tumepata mambo mengi sana. Wakati nimeruhusu watu waulize kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram pale Samio Love wa kienyeji. Sheikh, kuna mtu kauliza, mwalimu, unazungumzaje swala la baadhi ya wasanii wanaotumia pesa zao za muziki kujenga misikiti? Diamond na Harmonize wamefanya hivyo, lakini pia hata Alikiba pia amefanya hivyo.
Ndio tunasema bora walivyofanya hivyo kuliko wangejenga baa.
Okay? Kwa kumbe hiyo iko sawa.
Ndo bado tunasema tunarudi mwanzo kabisa. Yani ukifika wakati wa swala bora we swali tu, hata kama una udhu, alafu baadaye utaswali upya, kuliko wakati wa swala umepita alafu wewe unashughulika tu na mambo mengine.
Hata kama una udhu.
Yani ile unaonekana umemweka pembeni aliyekuleta Mwenyezi Mungu mtukufu.
Okay.
Kwa hiyo tukae tu tunamkumbuka Mungu jamani.
Mungu yupo.
Mungu yupo.
Sio, unanielewa vizuri? Tukae tunamkumbuka Mungu, Mungu yupo. Bwana Sheikh Kipozeo, mimi kwanza nadhani na swali la mwisho hapa. Najua vijana wengi wana hofu kubwa ya kuwaoa wanawake wenye hela. Yaani kijana akishaanzisha mahusiano tu na mwanamke tajiri anadhihakiwa, anaitwa Mario. Kumuoa mwanamke mwenye fedha na wewe hauna fedha ni dhambi.
Si dhambi, lakini kuna kitu kimoja kinapungua. Nimekuambia mwanzo kwamba sisi wanaume ndo tumepewa uongozi juu ya kina mama. Kwa hiyo mwanamke anaweza kuwa na milioni mfano, wewe yani kwa siku anapata milioni 1, wewe kwa siku unapata 20,000. Basi zile 20,000 zako zile ukimpa mkeo anasikia raha sana,
Pamoja na yale nyingi.
kuliko akawa anatumia zile milioni 1 zake alafu wewe umpe hata 100.
Okay.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Hiyo ndo desturi ilivyo, maumbile, natural hiyo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutowaegemea wanawake na mama. Yani, okay, mwanamke anaweza kukupa tu yeye mwenyewe kwa mahaba, lakini wewe usifanye ndio desturi, yani ndio utaratibu.
Utaratibu.
Yani wewe kama kipato chako ni kichache, basi kitumia kile kile katika kumridhisha mkeo kuliko kutumia cha kwake alafu wewe ukawa hutoi chochote.
Bana, hiyo ni nondo ambayo Sheikh Kipozeo ameitoa. Sisi hapa utaratibu wetu Sheikh, kabla tujapiga wimbo namba 1, tunakuwa na wimbo ambao ni chaguo la mgeni wetu. Na leo hapa hatuna haja ya kukuuliza, tayari ushaichagua Madanga ya Mke Wangu, D-Voice na Meja Kunta, iwe kama chaguo lako.
Ndio, ndio.
Ndio.
Umeniambia umependa, umezungumza kitaalamu sana, umependa message lakini ukataja neno la kitaalamu kidogo.
Madayuthi.
Madayuthi.
Madayuthi ni watu wasiokuwa na wivu. Hao Mtume Muhammad kasema hawaingii peponi siku ya Kiyama.
Sisi hapa ofisini tuna mtu anaitwa Kagame, ni dayuthi. Yeye hana wivu.
Bwana tafadhali bwana.
Yeah. Hana wivu. Kwa hiyo huyo nadhani bwana Kagame ni dayuthi. Yeye ndo anatupiga picha hapa. Namtania bwana ndugu yangu, yeye ni mtu ambaye ana maisha yake vizuri kabisa. Lakini Sheikh, kwanza tunashukuru sana kwa kukubali kuja kwenye kipindi chetu. Hatukuhisi ni rahisi. Tunaheshimu sana mimi na timu yangu yote, kuanzia Medi director kule Cholo, JR producer, ndugu yangu Mokita, manager Kandolo ametisha sana. Ashamanga pia ameshikilia bango. Lakini tunashukuru pia kwa kampuni ambayo inatengeneza maziwa ya Asas. Katika kuelekea mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndugu zetu wa Asas wametuletea swadaka, wametuletea carton za maziwa hapa, wakasema leo tukiingia kwenye studio zetu basi tuweze kufanya kitu na sisi, kwa sababu Asas wametuletea carton za maziwa, tukaona mimi na timu yangu Shehe tuna kila sababu ya kuwaita wenye uhitaji ambao wametokea hapo Kawe, jirani kabisa na jengo letu. Nadhani utaratibu hapa utafatwa bwana, baada ya wimbo ambao wewe umeuchagua wataingia hapa watatukabidhi, na msemaji kutoka hizo zawadi zilipotoka atakuja pia atazungumza. Kwa hiyo ndugu yangu Mary, kama uko fit, twende kwenye wimbo wa madanga ya mke wangu D Voice yuko na Meja Kunta. Tutazame hapa na shehe ausikie vizuri, tukirudi tumalizane na hili jambo. Kweli nimefurahi kwa sababu ndio chaguo la Shehe Kipozeo. Na hapo unaponiona kwenye set hapa tayari niko na timu yangu. Hii ndio timu ambayo wakati wote unavyoona Singeli Countdown inafanya poa, au sio? Hii ndio timu ambayo inanisaidia kufanya vitu nyuma ya pazia. Niko na Shamanga hapa, lakini pia niko na bwana JR, huyu ndo producer wangu. Sheikh Kipozeo anaitwa Cholo, upande wa production yule kule anaitwa Muki Tapia, ni msaidizi wa JR ambao anasaidia hii show kufika hapa ilipofika. Na leo kwa bahati nzuri kupitia taasisi ya Mama Ongea na Mwanao chini ya mwenyekiti Steve Mengele ama Steve Nyerere, tumepokea zawadi kutoka kampuni ya maziwa ya Asas. Au sio bana, zawadi ambayo tumeambiwa bana, ndugu zangu, kwa sababu mwezi ndio unaisha huu, basi toeni mkono wa kheri kwenda kwa watazamaji wenu, kwenda kwa wadau wenu ambao wanawafuatilia. Kwa hiyo Asha, najua upo kwa niaba ya Mama Ongea na Mwanao, utazungumza.
Yeah.
Yes, tuone na tukabidhi hapa.
Mi nashukuru, nafurahi pia kwa niaba ya taasisi ya Mama Ongea na Mwanao Sheikh Kipozeo chini ya mwenyekiti wetu Bwana Steve Mengele almaarufu Steve Nyerere. Tulibahatika kupata hichi ambacho tumeweza kukipata, na ikiwa leo ni Jumatano ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kipindi cha Singeli Countdown kuwa hewani, kwa maana tukigeuka wiki ijayo Jumatano ijayo tunakuwa tayari na Idi tushaimaliza panapo majaliwa. Kwa hiyo tukasema na wewe baba yetu, kaka yetu pia tukupatie hii, tukaisindikizie na daku inshallah, na kesho pia tutaisindikizia naftari. Ni maziwa mazuri sana kutoka Asas, na kama tunavyofahamu Asas ndio kampuni pekee inayoweza kutengeneza maziwa halisi ya ng'ombe kutoka hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunakukabidhi hii carton kwa ajili ya kwenda na
Yeah.
Asante sana.
familia.
Asante sana, asante.
Yeah. Sisi tunashukuru sana Shekhe kwa kukubali kuja. Tunafahamu spana zinaweza zikawa nyingi, watu wanasema Shekhe vipi bwana umeenda kwa vijana na nini, lakini naamini umejitoa na wapo vijana ambao wamejifunza kupitia hichi kipindi. Na kwa bahati nzuri leo tumefanya kipindi cha 11 tokea tumeanza Singeli Countdown. Ndugu zangu, tumefanya kipindi cha 11. Jumatano wiki inayofuata tutafanya kipindi cha 12. Kwa hiyo msimu wa kwanza wa Singeli Countdown unakamilika Jumatano ijayo. Jumatano ijayo timu itazungumza, JR kama producer utazungumza, Mu Cholo tutazungumza kuhusiana na kinachoendelea, lakini najua utaratibu wa kugawa maziwa una wewe. Kwa hiyo tunaomba utuambie ili tumalize kabisa.
Basi lakini mimi naingiza kitu hapo.
Ndio.
Tusimsahau Mama Samia kumwombea dua,
Yeah.
Amina.
Amen.
Kwa sababu dua kila mtu Mwenyezi Mungu anamkubali dua yake.
Yeah.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tusisahau hata tukiwa faragha, yani tukiwa mfano kila mtu yuko chumbani kwake anataka kulala, basi ukiomba Mungu mambo yako na Mama Samia usimsahau.
Inshallah.
Yani tumepata bahati ya kipekee kupata rais mwanamke, alafu ana akili sana, yani wazungu wanaita very sensitive.
Yeah.
Woman.
Anatisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe nguvu na tuongoze vizuri inshallah.
Amina. Amina.
Allahumma amin.
Tunashukuru sana Sheikh wetu, na sisi tupo pamoja kwenye hilo. Mheshimiwa Rais kwa makubwa aliyofanya hata kwenye mziki wetu wa Singeli, kuurasimisha kuwa mziki wa Tanzania. Naamini kila kijana wa Singeli anapopata riziki yake ya siku, akisema alhamdulillah, dua inafika kwa sababu amerasimisha riziki za watu. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana.
Na
Yes, kwa hiyo Sheikh Kipozeo asante sana bwana.
shukrani kabisa.
Mimi ngoja nimsindikize mwalimu, ni mzigo nibebe mzigo
Okay. Sawa.
Asante.
kidogo.
Atatupa mic hapa kidogo. Ehe, sawa.
Namna nani?
Okay. Tunajua, tunafahamu tuna wageni. Ehe, nafahamu tuna wageni ambao tumewaalika. Naomba wapite wakati Sheikh anatoka hapa na JR, wapite.
Sawa.
Choro bado nani msiondoke.
Karibuni.
Tunatakiwa kukabidhi pia kwa watu wengine wakati JR anamsindikiza.
Karibuni.
Muda umeenda sana.
Mashehe wetu.
Tunatakiwa tumalize hapa tukabidhi heba ndugu zetu. Nilisema ni kutoka Kawe, kumbe ni kutoka Kunduchi.
Up. Kunduchi Beach.
Okay, ni karibu. Karibuni sana ndugu zangu.
Karibuni.
Karibuni sana. Tufahamu, naona kidogo bwana Albab, hii ni kanzu au ni vitu vimo kweli? Nikutambue kama shehe. Okay,
Hawa ni wawakilishi kutoka msikiti, watajitambulisha wenyewe, msikiti wa kutoka Kunduchi. Tulibahatika pia kwa sababu pale msikitini kila jioni watu wanakuja kupata iftari, watu mbalimbali ikiwemo watu wenye uhitaji maalum pamoja na tunawaita yatima, lakini mimi napenda kuwaita familia kwa sababu pia ukiwaita yatima yatima inakuwa kama unawayatimisha, sio sawa. Ile ni familia yetu. Kwa hiyo tukasema kwamba hichi tulichojaliwa kukipata kutoka kampuni ya maziwa ya Asas kiwaendee wao, na wao ni wawakilishi wamekuja kupokea kwa ajili ya kwenda kutoa ile sadaka pale msikitini. Kwa hiyo tuko nao, watajitambulisha na watautambulisha pia msikiti ambao huwa wanafanya ibada pale, na wao ni viongozi wa mojawapo wa msikiti huo.
Bana, nani mwongeaje sasa? Shehe hapa. Haya sawa.
Atatupatia na dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naam, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katuneemesha kuona neema mbalimbali katika dunia hii, pia ambazo tunataraji biidhnillahi azza wa jalla biqudratihi wa bifadlihi ziwe ni zenye kutuongoza mpaka tupate neema za Allah subhanahu wa ta'ala huko peponi. Alhamdulillah, kwanza awali yote niwashukuruni sana ndugu zanguni kwa kutualika. Allah walipeni, wafungulie njia mbalimbali za khairati. Pia tuwashukuru sana wenzetu ambao wamekumbuka kwamba tayari tuna wenzetu ambao watakiwa wapate, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatuamini mmoja wenu mpaka aipendee nafsi nyenzie kile anachokipendea nafsi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo alafa ambaye ametuwekea kunako kuunganisha nyoyo zetu. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu zetu ambao wamejaribu wakamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wakakumbuka ndugu zao kwamba almuslimuna ala almuslimi kashay'un wahid, kwamba Uislamu kwa Uislamu ni kama kitu kimoja. Wakawa wametengenezea kwamba tupate iftari na baadhi ya ndugu zetu tujumuike sehemu moja, wakatoa sadaka zao. Tunasema kwamba Allah walipe sana, awazidishie, yujzihim jazaan jazila, ajalie kheri nyingi sana.
Inshallah.
Sisi, mimi naitwa kwa jina langu naitwa Abdus Sabur ibn Abdurrahim Al-Ajwafi, pia nina shekhe wangu Khalfan Al-Akhi Khalifa, tukiwa chini ya uongozi wa shekhe wetu ambaye alhamdulillah tunamshukuru almaarufu aitwa Sheikh Salim almaarufu Al-Amasha, tukitokea msikiti ambao upo Kunduchi Mtongani unaitwa Masjid Muhajirina. Alhamdulillah, una watu wengi, unakusanya wengi kwa ajili ya iftari, kwa ajili ya umoja, kwa sababu desturi ya kutengeneza Uislamu ndio desturi yetu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunamshukuru sana mama yetu Samia ambaye pia yupo kwa ajili ya kutazama amani yetu biidhnillahi azza wa jalla, na tunamwombea Allah amthibitishe, ampe nguvu, pia aendelee kuwapa amani wale wenye viwanda na azidi kuwapa uhuru vizuri, Na Allah msimamie vizuri, ampe nguvu, adumu sana, tuweze kupata mambo ya ushirikiano uliokuwa mzuri.
Okay.
Nashukuruni sana, alhamdulillah rabbil alamin.
Okay. Kwa niaba ya timu nzima ya Singeli Countdown, tunashukuru sana kampuni ya kutengeneza maziwa ya Asas kwa kutuletea hiki ambacho umetuletea. Inawezekana sio kikubwa sana, lakini sisi tumekiheshimu na tumekithamini, na hata ukisikia shehe wangu hapa dua zake, maana yake ni kwamba hili ni jambo la kheri sana mmelifanya, na mimi kama brand manager wa hichi kipindi naahidi muendelezo wa ushirikiano wa kampuni ya Asas. Lakini pia tumshukuru kwa heshima ya dhati kabisa ndugu yetu Steve Nyerere ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanawe. Tulikuwa naye wiki iliyopita, na hata ili wazo la kuja hiki kilichokuja lilitokea wiki iliyopita wakati tuko naye. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa alichokifanya. Wiki ijayo tutakuja kumaliza msimu wa kwanza wa Singeli Countdown, lakini kila Jumatano tutakuwepo hapa. Kwa hiyo tutakuja kufanya kitu kidogo kwa ajili ya kukamilisha msimu. Kwa hiyo niwatakie usiku mwema kwa wale ambao
Kwa maneno kidogo.
Okay, kuna neno nimeambiwa la kumalizia kwa niaba ya
Kwa niaba ya taasisi ya Mama Ongea na Mwanao pamoja na kampuni ya maziwa ya Asas, tunasema kwamba kikubwa na kidogo vyote tunapeana sisi wanadamu. Tunachopokea ndicho ambacho na sisi tunahitaji pia kukitoa kwa wengine, lakini pia kwa kuwaombea kheri walio hai na kuwatakia kheri pia na nuru ya kabli waliotangulia mbele ya haki. Kwa pamoja tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Amen.
Lakini kwa wale wote ambao bado tu wazima, basi tuendelee kushikana mikono na tuendelee kupeana vile ambavyo tunajaliwa kupata, basi na sisi kuwapatia na wengine. Alhamdulillah.
Tunashukuru sana, na naomba nitambulishe ngoma kwenye nafasi ya kwanza wiki hii ni kutoka kwa Platnumz Diamond, wimbo unaitwa Nitafanyaje. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Samio Love wa Kienyeji.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.